Umaarufu wake. Chris Thairu, KTN News, Nairobi.
Kwingineko, serikali ya kitaifa sasa inapanga kukomesha mpango wa kulisha shuleni. Katika uamuzi ambao uliozua tafrani kwa wabunge, Wizara ya Hazina imependekeza kuufuta mgao wa mpango huo katika makadirio ya bajeti ya mwaka wa fedha 2024-2025. Mpango huo ulitengewa shilingi bilioni 4.9 katika mwaka huu wa fedha, lakini Wizara ya Elimu iliomba shilingi bilioni 1 za ziada katika bajeti ya ziada. Wizara ya Hazina hata hivyo imeona inafaa kumaliza mpango huo kwa ujumla, uamuzi ambao wabunge wanahofia kuwa utaathiri wanafunzi milioni 4.5. Akizungumza alipofika mbele ya kamati ya elimu kutetea bajeti hiyo, katibu wa elimu Daktari Belio Kipsang alilalamikia kupunguzwa kwa makadirio ya bajeti ya mwaka ujao ya jumla ya shilingi bilioni 7 bilioni katika bajeti ya kawaida.
The Constitution gave Parliament the authority and power to appropriate. So we are asking this House to appropriate resources to feed our children, because that is the responsibility of this House.
So on the issue of the school feeding program, we are with you 100%. And I'm actually shocked, and I wish your counterpart was here to answer this issue. What informed him on this removal of this money?
As a government, we made that promise that it shall even be increased. And in fact, we went ahead and told that it will not only be in the ASAL areas, but even in slums across the country. So maybe we need to get to know the bottom of this by getting to know